Me Free is a program, ni program ambayo imeandaliwa purposely kwa ajili ya kwetu vijana na imewekwa kwa mtindo kwamba tunajadili maswali ambayo yanakuwaga ni changamoto kwa vijana, lakini pia tunajaribu kutoa ushauri ni namna gani ya kutoka hapo kwa kutumia maarifa ya kiroho, maanisha maarifa ya kimungu zaidi. And below the slide hapa nimeandika give him your all. Who to give him your all? It's Jesus Christ. Give him your all. Be free. That's why title yangu imeandika me free. It means you have to be free, and I am free. So we are going to the another slide. Welcome. Rafiki yangu mmoja aliniuliza swali na aliniuliza, tuseme aliweka katika mtindo sio wa kuuliza, ila aliweka kama ni statement. Alisema ni vigumu sana kuirudisha furaha ambayo mtu ameipoteza au wewe umeipoteza au mimi nimeipoteza. Aliniambia hivyo alafu akaishia hivyo. And I tried to ask myself kwa nini amesema hivyo, and wakati naendelea kufikiria, this is what happened. Baada ya kuniambia hivyo, akauliza tena swali, akaniambia kwa nini tena ni rahisi kwa mtu kuipoteza furaha aliyokuwa nayo na ni vigumu kwa yeye kuirudisha furaha ambayo inawezekana tayari ameshaipoteza au aliipoteza. So aifanya kama kind of question, and swali lilikuwa ni kwa nini huwa inakuwa ni vigumu kuirudisha furaha iliyopotea. Na I believe kwamba wengi tunapita kwenye baadhi ya changamoto na sometimes tunafika kwenye point tunapoteza furaha ambayo tupo nayo, lakini pia mara nyingi tunatafuta njia nyingine ya kupata furaha na sio kuirudisha furaha ambayo ilipotea. Tunarudisha furaha iliyopotea kwa namna nyingine na sio namna nyingine. Lakini why take too long kuirudisha furaha ambayo tayari imepotea? Why and how? Unaweza kuendelea kujiuliza maswali. Una mtu inakuwaje akipoteza furaha inamchukua muda mrefu sana kuirudisha furaha ambayo ameipoteza, na sometimes inakuwa inashindikana kabisa kuirudisha, and anatafuta mtu alternative nyingine ya kupata furaha. Kwa nini au inakuwaje mtu inakuwa inamchukua vigumu kuirudisha ile furaha? Na je, tufanyeje ili kuwa na uwezo wa kuzuia hivyo vitu au kuirudisha furaha kwa haraka baada ya kuipoteza? You're welcome. Yes, unaweza ukawa na majibu mengi sana kuhusiana na hilo swala, lakini kikubwa ni kujiuliza nini chanzo cha furaha kwa mwanadamu. Lakini pia kwa mwanadamu furaha huwa inakaa wapi katika mwili wa binadamu. Lakini pia unaweza ukaenda direct kwenye swali kwamba je, ni nini sababu ya furaha kuondoka? Na ikiondoka tuanzie wapi kuitafuta? Na mwisho ni tufanye nini ili kuilinda furaha tuliyokuwa nayo ndani yetu. Kwa hiyo let's go ahead to another slide. You're most welcome. Basi tunaendelea, tuliishia kwenye slide yetu inauliza kwamba basi ni nini chanzo cha furaha na pia furaha hukaa wapi katika mwili wa binadamu. Lakini pia tumeishia kusema kwamba nini sababu ya furaha kuondoka na ikiondoka tuanzie wapi. Na mwisho tukasema kwamba tufanye nini kuilinda furaha tuliyokuwa nayo. Slide hii tunaelezea ni chanzo kikubwa cha furaha katika mwili wa binadamu ni, katika maisha ni roho ya amani. Naamini tunajua hilo kwamba ukiwa na amani basi lazima furaha iwepo. Lakini pia furaha hukaa wapi? Furaha inakaa rohoni.
Pale ambapo roho inapokuwa sawa na ndio unakuwa na furaha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba furaha inaanzia rohoni. Na kama tunavyojua kwamba mwanadamu ana vitu vitatu, ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kwa hiyo furaha yenyewe inaanzia rohoni, inakuja kujidhihirisha kwenye nafsi, lakini pia inakuja kuonekana nje kwa njia ya mwili. Huwa inakuwa hivyo. Lakini ni nini basi sababu ya furaha kuondoka? Furaha huondoka pale ambapo roho inakosa amani, na roho ikikosa amani inapelekea uhuru wa mtu kupotea. Mtu anakuwa hayuko free. Unakuwa kuna kujiuliza maswali mengi hapo kwamba inakuwaje, nafanyeje, nifanyeje, inakuwaje, maumivu na nini. Kwa hiyo roho ya mtu ikikosa amani ndo furaha hapo huwa inaondoka. Tunaendelea na slide nyingine kwa ajili ya majibu zaidi. Basi tunaendelea kwenye namna ya kurudisha furaha iliyopotea. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujiuliza ni kitu gani ambacho kimeondoa furaha yako. Je, ni pesa, ni mtu, watu, kitu au dhambi? Unatakiwa kujiuliza hivyo ili uanze kujua unaanzaje kusolve. Lakini cha pili, unatakiwa ujikumbushie au ujiambie thamani yako au umuhimu wako. We ni nani? Na umuhimu wa mtu unatokana na majukumu yake au mchango wake katika maybe familia, jamii na kwa Mungu pia. Lakini kitu cha tatu, jiambie mwenyewe juu ya uwezo wako, juu ya vitu ambavyo una uwezo wa kuvifanya wewe kama wewe, kwa mikono yako na kwa akili yako. Jikumbushe au jiambie wewe mwenyewe. Kitu kingine ni kwamba jikumbushe mipango ulionayo juu ya Mungu na juu ya maisha yako. Na kama ni dhambi ambayo ilisababisha ukakosa furaha, basi muombe Mungu msamaha akusamehe, na wewe pia ujisamehe ili uweze kusahau. Na kama kuna vitu ambavyo vimesababisha, aidha vitu au watu vimesababisha kuondoa furaha yako, basi unatakiwa ufahamu kwamba furaha yako ni muhimu au amani yako ni muhimu kuliko hao watu au vitu ambavyo vinakusababisha. Huwezi kulinganisha furaha yako, amani yako na pesa, au furaha yako na amani yako na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo tunapoteza muda katika kujishughulisha na vitu ambavyo ni vidogo kulingana na uwezo tuliokuwa nao. Tunaendelea. Hii ni slide yetu ya mwisho, na naamini unaweza ukawa na vitu vingi ambavyo umeweza kuvipata, lakini pia labda una vitu vingine vya kuchangia au maelezo zaidi. Baada ya slide hii hapa, unaweza ukatoa comments, ukaelezea unaona nini au una mchango gani kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo namna ya kuilinda furaha yako, cha kwanza, kama labda dhambi ndio ilisababisha ikakuondolea furaha, basi jaribu kujiepusha na hiyo dhambi, mazingira ambayo inakusababisha kuifanya dhambi ambayo inakuondolea furaha, na ikiwezekana uache kabisa kuifanya. Lakini cha pili ni kwamba tambua uwezo wako, abilities in bracket, na pia vitu ambavyo vinaweza kukutambulisha na kukupa heshima mbele za watu au mbele ya jamii au mbele ya watu fulani au aina ya watu fulani. Kitu cha tatu, tengeneza mazingira ya watu kukuheshimu na kutambua nafasi yako. Yaani maana yake ukienda hata somewhere watu wajue kwamba kuna mtu na ana kitu fulani na anaweza kusaidia kitu fulani. Kwa hiyo jenga mazingira ambayo watu wanaweza wakakusikiliza na kukuheshimu. Lakini pia linda kwa namna yoyote iwezekanavyo vitu ambavyo vinakupa heshima. Kama umegundua labda kuimba ndio kunakusababishia mbele za watu uwe na heshima, basi hakikisha basi unaimba vizuri na haukitumii vibaya kipawa chako na vitu vingine vingi. Basi tunamalizia na kwamba in case ikitokea furaha yako imeondoka, basi usikate tamaa, anza upya, jisamee, samehe, Muombe Mungu msamaha, endelea na maisha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wewe binafsi unatakiwa kufanya kama mwanadamu. Ukiangalia pia na malengo uliokuwa nayo na vitu ambavyo unatakiwa kufanya, hata kama hujui, basi unapaswa kujua kwamba wewe ni mtu muhimu sana, na usiruhusu vitu vidogo vikuondolee furaha yako. Basi unaweza uka subscribe, ukashare hii kwa ajili ya kusaidia watu wengine na kujifunza zaidi. Mungu akubariki. Amen.